Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo kidogo limewashangaza watu wengi sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo hatukuwa tuna expect kwamba anaweza akafanya kitu kama hiki, kwa sababu tulikuwa tunadhania kwamba labda ni barua, labda kuna event au labda kuna kitu ambacho kinakuja hivi karibuni, au kuna shukrani alitaka kuzitoa kwa mashabiki, au ni kitu fulani very exclusive, lakini ni kama vile amewatrick, amecheza mind games na Watanzania au mashabiki zake, kwa sababu kuna post ambayo ameiweka jana ambayo ameiandika kwa herufi kubwa kabisa pale juu, barua kwa mashabiki zangu. Huo ndio ujumbe ambao Diamond ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika hii posti ameandika barua kwa mashabiki zangu, ambapo tukawa tunadhania kwamba bwana huu utakuwa ni ujumbe mzito, lakini at the end of the day watu wengi sana wamebaki mdomo wazi. Comment zinaeleza hivyo. Nitakusomea hii barua ya Diamond kwenda kwa mashabiki zake, then tutasoma pia maoni ambayo wadau wameipokea vipi hii barua. So yeye Diamond ameandika katika post, ameandika kwamba barua kwa mashabiki zangu, ubunifu na ubora na utofauti ni moja kati ya nguzo muhimu katika kila jambo kwangu. Nalipa thamani sana, na ndio maana mara nyingi napenda kuwa karibu na watu wenye fikra za namna hiyo, kwa maana tunakuwa katika ulimwengu mmoja. Utofauti wangu wa leo hautofautiani na uhalisia wangu. Uhalisia umenifikisha hapa nilipo, ila utofauti umeongeza nakshi ya kupeleka mbele na pale nipatakapo. Hiyo ilikuwa paragrafu ya kwanza katika hiyo barua ambayo Diamond ameiandika kwa mashabiki zake. Barua afu then kukawa kuna paragrafu ya pili, yani kama aya ya pili kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili. Diamond akaendelea hapa kwa kuandika kwamba sababu kubwa ya kwa nini mimi na Serengeti Breweries Limited tumeingia katika partnership hii ni kushabihiana kwa misingi yetu na lifestyle kwa ujumla. Siku zote SBL imekuwa kinara kwenye masuala ya burudani na ubunifu, vitu ambavyo vimeplay part kubwa katika mziki wangu na maisha yangu kwa ujumla. Diamond wa Tandale na Simba la Mama Simba wa sasa ni mtu yule yule, ila mwenye shabaha zilizoboreka zaidi, zenye lengo la kuhakikisha na kuhakikishia mashabiki wanafurahi na kutembea kifua mbele. Hiyo ni paragrafu ya pili. Then baada ya hapo Diamond akaweka tena paragrafu ya tatu, ambapo hii hapa akaweka ujumbe unaosomeka kwamba mapinduzi ya muonekano yaliyofanywa na SBL kwenye bia zake. Akazitaja hizo bia hapa tatu ambazo ni zimekuja na flavor tofauti. Utadhania watu wengine wanasemaga kwamba ni kwamba hawa jamaa wamekuwa wabunifu kweli, kwa sababu wamekuja mpaka na lemon. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo sio cha kawaida katika bia, ndio maana Diamond ameandika hivyo. Kisha akaendelea kusema kwamba akazitaja hizo bia, alafu akasema kwamba yana hayo akaandika kwamba yanahakikisha mapinduzi ya Tanzania katika jitihada zake za kuboresha bila kusahau asili yake. Hii ni picha halisi ya ubunifu na kuongezeka katika kuleta tofauti kwenye kile tunachokifanya. Big up, akatoa big up sana kwa SBL na Simba yupo pamoja nanyi. Wenu Diamond Platnumz, Simba la Masimba, proudly Tanzanian. So hiyo ndo barua ambayo Diamond ameiandika kwa mashabiki zake, na kutokana na barua hii sasa imepelekea watu wawe wamepokea tofauti tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya watu walidhania kwamba labda Diamond ana lengo la kuzungumza kuhusiana na issue ya career yake labda zaidi. Of course amegusia issue ya historia yake kidogo, tofauti na vitu ambavyo vimemfanya yeye awepo hapa, lakini kifupi hili lilikuwa tangazo. Umeona bwana eh? Yani kifupi tukikupa dry bwana, no way out, hili lilikuwa tangazo na hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa labda ni very sensitive labda kuhusiana na career yake au kuhusiana na mashabiki kama alivyoandika hapa juu kwamba barua kwa mashabiki zake, lakini hili lilikuwa ni tangazo. Kwa hiyo wadau bwana wameona kwamba okay, kumbe Diamond bwana hapa alikuwa tu anataka kufanya tangazo, lakini by the way kwa trick ametisha.
Umeona kwenye swala la ubunifu au kutrick watu na nini, ili mradi tu ujumbe au content ambao au malengo ambayo alikuwa ameyapanga yafike, yamefika. Bwana, hapo DIAMOND anachukua props zake kwa sababu ni jambo la amewaweza yani. So hapo kuna watu wameandika kwamba bwana, hii kumbe barua ya kiofisi. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, umenichosha kusoma, kumbe hili lilikuwa ni tangazo la pombe. Huyu anaitwa Mwamba Unique amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona kama haituhusu. Umeona, hiki ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa nakisema kwamba kuna wadau hapa au mashabiki hawa ambao DIAMOND aliandika kwamba barua kwenda kwa mashabiki zake. Kuna mashabiki hapa wanasema kwamba mbona hii barua kama vile haiwahusu. Umeona eh? Haya, ukiachana na hiyo kuna mtu mwingine amesema, ameanza kusema kwamba bwana, tumeanza process za sanamu lako mkuu. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, big up. Umetisha 2010 hadi 2024 ni miaka 14 ya ubora wa viwango kwenye game. Something never happened in this nation. Upewe maua yako bro. Huyu anaitwa Dalali Abi amekuja kukomenti hivyo. So hapa pia vile vile kuna jamaa anaitwa Suleiman Khalid amekuja na pia ameweka hapa ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii barua ambayo DIAMOND ameiandika. Ameandika kwamba bwana, big big kideo cha comment Komasava, naomba usituangushe. Kuna mtu amekuja kuulizia kuhusiana na video ya Komasava. Of course Komasava sasa hivi ni ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri sana almost worldwide. Na watu wengi sana sasa hivi wanasubiria video kwa sababu tunaelewa kwamba Komasava bwana imehit nation almost kila taifa sasa hivi. So watu wanasubiria video ambayo bado haijatoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huyu jamaa amekuja amemwambia kwamba DIAMOND asije akawaangusha kwenye video ya Komasava, alafu akasema kwamba hakikisha inapenya vyenyewe kwa waliokuwa wanakwepa kwepa audio wamezwe kabisa na hiyo video. Kuna ile feeling tunayo mashabiki wa WCB sasa hivi. Continue making us proud. Simba la Masimba Dangote, najua promo ndiyo kwanza inaanza. Umeona bwana. Kwa hiyo in short, all in all ni kwamba mashabiki wale kindakindaki wanaulizia video. Kuna watu wengine wamesema kwamba bwana, hii barua ni ya kiofisi, barua haituhusu, kutokana na kwamba ameandika kwamba ni barua kwa mashabiki zake, lakini at the end of the day ukisoma context ambayo ipo humu ndani inaonyesha kabisa kwamba hii barua ilikuwa ni tangazo. Umeona bwana eh? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na hayo ndo maoni ya wadau walivyopokea barua hii ya DIAMOND. Na wewe pia ukiwa kama mdau, nataka nikupe nafasi hii hapa uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Make sure una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.